Mkurugenzi na mwanzilishi wa lebo ya WCB Naseeb Abdul Diamond Platnumz, mwamba mmoja hivi ambaye and of course ametengeneza njia za vijana wengi sana. Unajua ni kijana ambaye ana historia. Kwa hiyo tunaposema historia kwenye Tanzania tuseme ana legacy. Ana sehemu yake ya kuzungumza kama ni mtu ambaye tunasema ni mpambanaji, alitengeneza njia ya wasanii wengi kujikuta mwisho wa siku wanafika sehemu hiyo. Itathibitika wazi, baadhi ya wasanii washaye kukiri kwamba aliyetufanya sisi tuendelee kufanya video za bei ghali Diamond Platnumz, hapo aliamua kuamini mziki ni kazi na akawekeza fedha nyingi sana. Kwa bana, shout nyingi sana kwa Big Brother Diamond Platnumz, lakini pia tuseme shout nyingi sana kwa manager pia Mtare, unajua zile kwamba amesupport kwa namna moja ama nyingine. Bana, story kubwa ambayo sasa hivi inachukua nafasi ambayo inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz kwamba kuthibitisha kuondoka kwa Mbosso kwenye lebo hiyo ya WCB. So wiki mbili nyuma anasema tuliongea na Mbosso na aliniomba aanze kujisimamia na nimempa baraka zote, na Mbosso ni mdogo wangu. Sababu ya kumsign Mbosso nilikuwa nampenda mimi na Mbosso hatujawahi kugombana. Nikamwambia kwa jinsi ulivyoniheshimu na ulivyonipenda, tulivyopendana, siwezi kutoza hata shilingi 10. Kwa hiyo sijamtoza hata shilingi 10. Nafikiri tumeshakamilisha vitu vyake, ameanza kujisimamia rasmi. Hata show aliyokuja huku amekuja rasmi kama show za kujisimamia. Lazima tumuunge mkono, lazima tusapoti, na ataendelea kuwa familia ya Wasafi. Nitampigania na kumlinda sehemu na uweza kumlinda. Ninamshukuru kwa kutumia hekima, alikuja tayari kwa ajili ya kulipa. Nikamwambia siwezi kutoza kwa heshima na mapenzi aliyonionyesha Mbosso, kumtoza ni hela, ni aibu. Akikuwepo mtu mwingine ambaye hatujaheshimiana, hela angetoa. Ni mdogo wangu, atakayemgusa amenigusa mimi na nitapambana naye, amesema Diamond Platnumz. Bani maneno mtu mzima Chibu Dangote, mwamba ambaye mimi naweza kusema na roho safi, ni mwamba ambaye hana mambo mengi, ingawaje binadamu hakuna aliyekamilika, nobody perfect. Kwa hiyo sometimes mistakes zipo, lakini ni mtu ambaye tunaweza tukasema leo hii you can industry katengeneza vitu vingi sana. Nitakuthibitishia wazi kama hujui, maana inawezekana watu na ule utimu wa mimi timu labda timu Kiba, labda timu Nice, timu nani, lakini tuache ukweli wa ukweli. Unapomzungumzia mtu kama Rayvanny kutoka mikononi mwa Chibu Dangote, lakini pia Harmonize, Chibu Dangote. Pia ukitazama sasa hivi kuna kina Lavalava, of course wana maisha mazuri, familia zao zinaishi kwa sababu ya Chibu Dangote, Diamond Platnumz, lakini pia kina Zuchu na wengine wengi. Of course Mbosso kusimama na kuona sasa amekuwa na akatengeneza naye njia yake ni kitu kizuri. Sisi kama SNB 55 tunaendelea kubariki na tunasema shout nyingi sana kwa Big Brother Naseeb Abdul, lakini pia aishi miaka mingi kwa sababu tunategemea vijana wengi wanaokuja watapita mikononi mwake. E bana, inoma sana. So subscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV itakuwa mpango, lakini you can call me Jack MC the Super Genius. SNB 55 ndo pindi pekee ambayo inakupa mzuka, lakini pia inakufanya unaendelea kujua updates info hivyo. And so 2025 nasema success is coming. Oya, mafanikio yanakuja mwanangu. Cha msingi usikate tamaa, uendelea kutumaini katika kufanikiwa, sio kukata tamaa. Haijalishi changamoto ni nyingi kiasi gani, lakini amini kwa sababu Mungu yupo. Kama mwaka jana ulivuka kwa vigingi vingi kinoma noma na ukujua kwamba itafika tarehe 31 mwezi wa 12 2024 ikafika. Sasa vipi sasa 2025 ushindwa kutoboa? Noma sana wanangu, pamoja sana, together we can, au vipi?